Ni kweli siko sawa. Kijiji hichi kimekosa kabisa viongozi imara. Alafu kila nikijitizama mimi nina sifa zote za kuongoza hichi kijiji.
Kwani unataka kusema nini baba? Kijiji hiki hakina uongozi imara.
Ndio, haufai, kwa sababu mpaka sasa hivi wameshindwa kujua ni wapi wataipata hazina ya kijiji ili waweze kuitumia, lakini mimi najua pa kuipata. Alafu watu wa kijiji hichi wataishi maisha mazuri sana chini ya uongozi wangu.
Chiku, kumbe unawaza madaraka. Basi tu nikwambie, huna sifa ya kuongoza na mahali ilipo hazina ya kijiji hiki usijaribu kabisa kuikaribia, la sivyo utapoteza maisha yako.
Kumbe nina mwanamke mpumbavu kiasi hichi. Yaani unashindwa kunipa ushirikiano, unataka nani akachukua hazina ya kijiji?
Baba, huwezi kuwa kiongozi, utabaki kuwa mume wangu, na nitapiga mbiu kijiji chote kitambue, ili usikaribie hazina ya kijiji cha Ndaulami.
Kama utaendelea kuniletea uchuro katika mambo yangu, nitakuua na maiti yako itaenda kuliwa na mbwa mwitu porini.